Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, ni mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa vyenye lengo la kukupa elimu kuhusiana na janga zima la athari ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia vipi tunaweza kuepusha jamii yetu na janga hili hatari la matumizi ya dawa za kulevya. Kama mnakumbuka, siku kadhaa zilizopita nilikuwa na mahojiano na dada yangu mmoja anaitwa Rehema, maeneo ya Manzese huko. Na baada ya kufanya naye mahojiano akanieleza na mtoto wake, kijana wake mdogo mwenye umri wa miaka 10, na wanaishi kwenye yale mazingira. Nafikiri mliona mazingira ambayo walikuwa wakiishi ni mazingira mabaya sana. Walikuwa wanahifadhiwa na mjumbe. Yaani nyumba wanaoishi walikuwa wanahifadhiwa na mjumbe, na ilikuwa nyumba ambayo kwa kweli si salama kwa mtoto wa miaka 10 na si salama hata kwa mama mwenyewe. Lakini pia akanieleza, nikapata nafasi ya kuongea na mtoto. Mtoto akanieleza kwamba yeye hasomi tena, na sababu zilizomfanya asisome ni yale mazingira ambayo anamuona mama yake anavuta unga pale, baba zake wa kambo anavuta unga pale, lakini pia mazingira yalikuwa si salama. Kwa hiyo yeye inabidi akahangaika kufanya kazi, kuzoa taka kwa watu ili aweze kupata fedha za kujikimu yeye na mama yake. Basi nikamwahidi kumchukua na nikamwambia tutafanya mpango mama yake akapone na yeye mwenyewe aweze kupata nafasi ya kwenda shule, kwa sababu alisema anapenda sana shule. Lakini mama akaniambia baba yako wewe alishafariki.
Ndio.
Sasa ni baba yupi huyu?
Si ndo hao yani mama, kusema kweli babangu mimi alishafariki. Ila kuna baba zangu wa kambo ambao walikuwa naishi nao. Ndio yani waliochangia na mimi kunilea. Sasa ndo hivyo, siku nyingine yes nalo au baba zangu wa kambo nao walikuwa naishi nao, nao wanatumia.
Nao wanatumia madawa.
Ndio.
Ulikuwa unawaona wanatumia?
Ndio.
Wewe unajisikiaje ukiona wanatumia dawa za kulevya mbele yako?
Ndio maana nikakwambia kipande fulani ndio maana imechangia mimi kuacha shule, maana naweza nikatumwa mimi.
Ukatumwa ukanunue. Pole sana Salum, eh? Lakini unatamani kuendelea na shule?
Natamani.
Uliishia darasa la ngapi vile?
Darasa 3.
Darasa la 3. Kwa hiyo tukikurudisha shule unakwenda kuanzia darasa la 3.
Hata nikianza la kwanza.
Hata ukianza la kwanza uko tayari. Muhimu usome.
Ndio. Sasa
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani wewe?
mimi yani kwa mfano nikisoma nikifanikiwa, tamani niwe jeshini.
Uende jeshini. Wow, Salum mwanajeshi, soja. Safi kabisa, kazi ya kiume, kazi ya kakamavu. Mimi naamini utafanikiwa. Ni kuweka malengo tuna bidii, si ndio Salum, eh?
Sawa.
Aya, basi mimi nakutakia kila la heri, tutaondoka pamoja. Twende huko kwenye maisha yetu mengine. Si unazo nguo zako, eh?
Nazo ni mbili. Na hii namba nilofa.
Unazo nguo mbili.
Ndio.
Kwa hiyo na zenyewe huwa unafanya kazi na unapata nguo.
Hizo ambazo napewaga sasa hivi mimi sijaenda kazini. Mamangu hapa katikati alikuwa anaumwa sana.
Huyu ni Salumu na tayari tumefanikiwa kumpeleka shule na ameanza shule tayari. Sasa mpate kusikia kutoka kwake. Salumu, wapendwa watazamaji wanataka kusikia unajisikiaje baada ya kuanza shule. Lakini kabla ya kuanza shule, unajisikiaje kubadili mazingira kutoka kule ulipokuwa unaishi kuja huku Kigamboni? Nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Ni vitu vingi vilivyobadilika kwa maisha yangu, kwanza kitabia na kimaumbile. Kwa sababu kwanza nilivyokuwa kule ningejiingiza kwenye makundi ya mabaya kama ni bange, unga, na ningekutana na vishawishi vingi. Ila huku napo tena nimekutana tena na marafiki wapya, mambo mapya, na nashukuru nimeanza kusoma shule na sasa hivi naendelea vizuri. Na vitu vangu vyote vinaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nachoomba, nashukuru sana.
Kwa hiyo huku umeanza shule tayari. Siku ya kwanza kwenda shule ulijisikiaje?
La navyochanganyikeni na wenzangu, tunapiga story, tunaandika. Ni la hata nijisikia amani moyoni mwangu, maana narudi tena shule. Maana nilitegemea katika maisha yangu sitakuja tena kusoma, maana yani nilikuwa tena ni mtoto wa mtaani, nihangaikie hapa, nitokee hapa, niokote vyuma, nibebe taka, nikafanye kazi maduka ya jumla. Yaani maisha yangu yani yalikuwa kutangatanga tu.
Kwa sasa hivi unajisikia furaha sana yani.
Furaha na faraja katika moyo wangu, yani imekuwa kama ndoto.
Imekuwa kama ndoto kurudi shule. Wewe kawaida unaamka saa ngapi kwenda shule?
Naamka saa 11 najiandaa mpaka saa 12 kamili nakuwa nishafika shule na wai namba nafagia, tunaingia madarasani.
Okay. Na unazingatia vizuri ambayo yanafundishwa na walimu?
Ndio.
Kwa hiyo Salumu, unatamani kuwa nani siku moja? Umeshaanza shule. Kwa hiyo naamini ndoto zako zimefufuka upya. Unatamani kuwa nani?
Mimi ndoto yangu niloitaja ni ile ile, tunatamani kuwa mwanajeshi.
Kuwa mwanajeshi. Okay. Sasa ndio inabidi upambane sasa. Upambane ndoto yako itimie.
Ndio, na inabidi nikaze kwenye masomo.
Sasa hebu nieleze, ukitoka shule unafanya nini?
Nikitoka shule najiandaa, naenda kufanya mazoezi ya kuogelea mara 3 kwa wiki, na naenda madrasa mara 4 kwa wiki, na nafanya pia homework. Kwa hiyo yani nilikuwa ni ndoto ya maisha yangu nije kusoma, na nilipanga ndoto nyingi, yani niwe mtu mkubwa.
Kwa hiyo ukitoka shuleni unaenda madrasa mara 4 kwa wiki na unaenda kuogelea mara 3 kwa wiki. Unajisikia furaha kurudi kusoma madrasa?
Najisikia furaha maana nakuwa na hofu ya Mungu. Nakuwa najiamini napo Mungu yupo, na maana kila nilipo najua napo Mungu yupo, na kila ninaposimama Mungu ananiangalia.
Amina. Nashukuru sana Salum kwa kweli. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV watakuwa wamekuona, lakini pia wewe ni mwanasoka. Inabidi katika hiyo wiki hiyo tujitahidi kupanga muda na kwenye huo unazuia na mazoezi ya mpira, kwa sababu nasikia unapenda sana mpira.
Napenda sana mpira na ni ndoto pia ya maisha yangu.
Kucheza mpira siku moja. Ukikomaa utakuja kuwa mcheza mpira mkubwa. Unampenda mchezaji gani na timu gani?
Mi timu yangu ambayo yani naipenda Maji Maji.
Yaani Salum, mimi Salum nilijua utanitajia Simba, Yanga. Leo umenitoa kabisa nje. Kwa hiyo umeenda kwenye Maji Maji Songea.
Maji Maji Songea.
Ndio timu yako.
Ndio.
Na Ulaya unapenda timu gani?
Ulaya napenda Barcelona.
Barcelona. Okay. Mimi bwana Salum, mimi mwenzako Yanga. Salum kanifanya. Lakini Salum, naona mbona kichwani kwako pako hivyo? Umenyoa wapi?
Hii nayo inachangia napo kunilostisha, maana saluni mashine zinatumiwa na watu wengi na tofauti tofauti. Kuna saluni fulani nilienda kunyoa huko Feri.
Ikawaje?
Nilivyonyoa tu nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu vikaanza kuota vipele vipele, usaa usaa, nikaosha na maji ya moto. Ilikuwa asubuhi naosha na maji ya moto. Likaota yani likatunga mpaka jipu.
Unahisi ni kwa sababu ya nini imetokea hivyo?
Hii ni kwa sababu ya yani ni vitu ambavyo tunachangia saluni. Unakuta fungus, unakuta mashine moja inanyolea hata na watu 10 na ni kwa siku.
Fungus, si ndio? Bwana wapendwa watazamaji, mmemuona Salumu, lakini Salumu ameanza shule na anafurahi na anafanya mazoezi, anasoma madrasa, lakini jamani anatamani awe na mashine yake kwa ajili ya kunyolea. Kwa hiyo kama una mashine hata ndogo, mletee Salumu, awe akienda saluni awe na mashine yake. Nina imani mmemuona mtoto wetu, na mimi nitaendelea kuwaletea maendeleo yake ya shule, ili basi muweze naye kumsapoti kwa mwenye kujaliwa chochote, viatu, shati, begi, nguo za kushindia, vifaa vya michezo. Salumu anapenda sana mpira, itakuwa mmemsaidia sana. Kwa leo naishia hapa. Twende tukamuone Salumu kidogo akifanya mazoezi yake ya kuogelea, anajifunza kuogelea na naamini siku moja atakuja kuwa mwogeleaji mkubwa na atuletee medali. Niwatakie siku njema. Asanteni sana. Mimi naitwa Pili Misana. Usikose kutazama vipindi vingine vya Sober House TV, lakini pia usiache kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili na wao waendelee kujifunza hii elimu kubwa ambayo haipatikani sehemu yoyote zaidi ya Sober House TV. Asanteni sana na wapenda sana.
Ndugu mtazamaji unayetuangalia, kwa majina naitwa Bwana Geoffrey Kimimba Mwakabende. Mimi ni mwalimu wa program za kuogelea. Tumekuwa tukiendesha mafunzo haya ya kuogelea kwa ajili ya watu wote, lakini hasa hasa kwa ajili ya watoto ambao wako mitaani, ambao programu hii inawasaidia sana. Kama unavyofahamu kwamba watoto wengi wamekuwa wakijitosa kwenye matatizo mbalimbali, matatizo ya kuvuta bangi, matatizo ya kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya kukosa shughuli au kuwa luzi tu, anakuwa nyumbani pale hana shughuli za kufanya, anapata vishawishi. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia programu hii kama mazoezi, lakini kama unavyofahamu kwamba si tu mazoezi, hii ni fani ambayo baadaye hawa watoto tunawaendeleza kwa maana ya kupata ajira mbalimbali. Mtoto anaweza akawa diver, baadaye akawa mvuvi. Wavuvi si tunamaanisha sio kwa wavuvi wa kienyeji, kwa maana wavuvi wale ambao ni professional. Lakini pia anaweza akawa mwalimu wa kuogelea, anaweza akawa mwokoaji. Tunapozungumzia nyanja ya kuogelea ina milango mingi sana ya kutokea. Kwa hiyo tumeona tuanzishe hii program hasa kwa watoto hawa ambao wako mitaani, inaweza ikawasaidia sana katika maisha, ikawasaidia kiakili. Kuogelea ni mchezo ambao unasaidia sana kumweka vizuri akili ya mtoto, lakini pia kumwepusha na makundi mabaya. Watoto wengi tunaomba ambao wako mitaani, wazazi, jamii iwapeleke watoto sehemu kama hizi ambayo ni kimbilio la watoto katika malezi bora ya kuhakikisha watoto watakuwa na maisha bora ya kesho yao. Kwa hiyo ni programu ambayo inawasaidia sana. Ndugu mtazamaji, tumepokea mwanafunzi anaitwa Salumu. Huyu ni mtoto ambaye anatoka mitaani. Binafsi nimefurahi kumkaribisha kwenye programu za kuogelea. Kama unavyofahamu kwamba programu za kuogelea ni programu ambazo kwanza zinamweka sawa mtoto kiakili, lakini zinamwepusha na makundi hatarishi ya kujihusisha na vitendo vya utumiaji wa madawa ya kulevya, bangi. Lakini pia hii ina lengo la kumjenga kimaisha ambayo baadaye inaweza ikamsaidia kumpatia ujuzi ambao unaweza ukamwendeleza katika maisha yake. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi popote walipo, wasiwaache watoto wanakaa mitaani, waige mfano wa kijana Salumu ambaye amekuja kujiunga na mafunzo ya kuogelea kwa ajili ya kujiweka sawa katika maisha yake. Kuogelea ni maisha, kuogelea ni uhai, kama ilivyo msemo ambao unasema kwamba maisha ni kuogelea ni uhai. Kwa hiyo hii programu inasaidia sana watoto, na karibisha wote, karibuni sana.